Na wale mashahidi walioshuhudia, Mwenyezi Mungu anawaharamishia, ni haramu kuficha ushahidi. Pashakuwa sintofahamu baina ya aliyekopesha na aliyekopeshwa, mashahidi wameitwa. Mwenyezi Mungu anasema wala taktumu shahadata, musifiche ushahidi, toweni ushahidi kama ulivyoshuhudia, usiongeze usipunguze. Waman yaktumuha, mtu atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, aelewe kwamba mtu huyo moyo wake ushabeba miji dhambi. Umetajwa moyo wa Islamu, eh? Haukutajwa mdomo, hakikutajwa kichwa, hayakutajwa macho, haikutajwa miguu. Umetajwa moyo ambao ndo kitu kilicho ndani hakioni kabisa, eh? Ilikuwa macho yatajwe ndio yaliyoona, lakini Mtume anatuambia fil jasadi mudghatun, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kikitengenea kinyama hicho, salaha aljasadu kullu, mwili wote inakuwa vizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kinyama hicho kikiharibika na mwili wote siwo, eh? Ala wahia alqalbu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akautaja moyo utakuwa umeshapata madhambi, na ukiharibika moyo huyo mtu siye. Na tatizo letu sisi, pasi tunanyosha vizuri, kanzu ziko vizuri, suti tunavaa vizuri, kofia zinakuwa nzuri, makoti yanapendeza, lakini hapa pachafu, hapa katika moyo sipo. Ndio maana unamuona mtu kavaa kanzu nzuri ya kwetu, na kofia nzuri ya kwetu, kavaa kapendeza, maskini. Ukimuona unamuona huyu ni mtu mwema, lakini kwa kuwa hapa sipo, basi unaweza ukashangaa wewe, aka huyu alhaji leo anatuhumiwa kaiba bilioni 20. Umefahamu, eh? Usishangae kwa sababu moyo wake siwo. Sisi tunahangaikia kutengeneza dhahiri yetu, wenzetu walikuwa wanahangaikia kutengeneza ndani. Mkitengenea ndani na huku nje mtu utamuona anatengenea, lakini mtu akitengenea nje kama hajatengenea ndani, basi hata huku nje kuna haribika. Sawa? Athimun qalbuhu, moyo wake utakuwa umebeba madhambi. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, tupiganie sana kama alivyoeleza Al-Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake kidogo sana cha Bidayatul Hidaya, au kama alivyoeleza katika kitabu chake kingine Minhajil Abidina, au kama alivyoeleza katika kitabu chake kikubwa Ihyau Ulumiddin. Watu wenzetu walikuwa wanahangaika kutengeneza nyoyo zao, sisi tunahangaika kupiga pasi wazuri, lakini madudu aliyokuwa nayo ndani ya moyo, hey, hatari yake kubwa, afadhali hata ya chui. Ukimwambia chui la ilaha illa Allah atasimama, lakini yeye wallahi mwambie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, usiniletee udini hapa, kwa sababu katika moyo wake hayuko safi. Ndio maana Mungu kautaja nini? Moyo, eh? Anachotuhimiza tupiganie kusafisha nini? Moyo. Waislamu wenzangu, moyo. Tayib, wala taktumu shahadata, Allah anatuelekeza musifiche ushahidi. Waman yaktumuha, mwenye kuficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, moyo wake utakuwa umeingia mijidhambi. Ai idha duitum, mukiitwa, ila adai shahadatin, kwenda kutekeleza ushahidi, fala taktumuha, musiufiche ushahidi. Fa inna ktimanaha, Kwa sababu kuficha ushahidi ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, kwa sababu watu watakosa haki zao kwa sababu ya wewe. Wewe unaweza ukamfungisha mtu kwa ushahidi wako. Wewe unaweza ukamkosesha mtu haki yake kwa ushahidi wako. Wewe unaweza ukasababisha mtu auawe kwa ushahidi wako. Kwa hivyo toa ushahidi ulio wa haki, na utakapotakiwa kutoa ushahidi huo, basi ushahidi wako uwe ushahidi ulio wa haki. Wallahu bima ta'maluna alim, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Mwenyezi Mungu anatusomesha katika aya nyingine, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, kunu qawamina bilqisti, kuweni watu muliosimama kwa uadilifu mahala popote pale. Kunu qawamina bilqisti, simameni kwa uadilifu mahala popote pale. Shuhadaan lillah, na muwe mashahidi kwa ajili ya Allah. Usiwe shahidi kwa ajili ya kumfurahisha kikundi au taasisi au mtu fulani. Shuhadaan lillah, muwe mashahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana. Walau ala anfusikum, hata kama ushahidi wenyewe utaleta madhara kwako mwenyewe, toa ushahidi kwa ajili ya Allah. Sawa eh? Hey, imani kubwa hiyo mwalimu eh? Walau ala anfusikum, hata kama huo ushahidi utarejesha madhara kwenu wenyewe. Awil walidaini, au ushahidi utarejesha madhara kwa wazazi wawili. Wal aqrabina, au utarejesha madhara kwa jamaa zako, kaka yako, ndugu yako, ami yako eh? Tumefahamiana. In yakun ghaniyan au faqira, huyo unayemtolea ushahidi akiwa tajiri, wewe toa kwa ajili ya Allah. Akiwa fukara, usikose kutoa ushahidi kwa kusema du, huyu nikitoa ushahidi nimemkuta anaiba, atakatwa mkono, atakuwa fukara tena huyu. In yakun ghaniyan au faqira, wewe toa ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu anastahiki kuheshimiwa kuliko hao wawili mafukara na maskini eh? Tumefahamiana. Fala tattabi'u lhawa, maisha yenu yote musiongozwe na matamanio ya nafsi, antaadilu, mukakosa kuwa waadilifu kwa sababu huyu baba yangu, huyu mjomba yangu, hapa kazi yangu.